Kwa sababu wao wenyewe hawana mwelekeo mzuri katika mahusiano yao. Yaani uaminifu kwa watu wa maarufu wenyewe kwa wenyewe ni ngumu sana umkute mtu maarufu kadumu katika mapenzi yake. Otherwise wametoka mbali, na wakitoka mbali basi katikati lazima wavurugane kwanza. Umeelewa vizuri? Mfano hai nakupa Nandy na Billnass. Wale watazeeka pamoja na mvi zitawatoka pamoja za pua, kwa sababu kila mtu anajua kilema cha mwenzie na wametoka mbali, na sio kama wagombani. Wale wanagombana, lakini kila mtu anamvumilia mwenzio, lakini hawayaleti mitandaoni.
Ni kweli. Lakini hawaendekezi mitandao. Yes.
Wanamalizana na mwingine ambaye nakupa mfano hai Navy Kenzo, mshawahi kusikia gomvi zao? Mpaka leo sisi wa Mbeya tunatafuta wapi wamekosea. Wameteleza tu. Umeelewa vizuri, lakini hatujui siri zao. Sio kwamba hawagombani, ni binadamu, kila mtu ana mapungufu yake.
Lakini si wako wote wale si wako wote.
Wanakaa nyumba moja, kukaa nyumba moja ndo moto hata bora mkae mbalimbali. Lakini wanagombana kila siku, hatujui kwa sababu hawatuletei mitandaoni, ya kwao wanayaficha. Majizo na Lulu, mshai kusikia wanakwaruzana? Kwani wao si binadamu? Wanagombana wale, lakini hamuyasikii kwa sababu pia watu wanawazunguka ni waaminifu. Lakini hawa ukiona kitu kimekuja mtandaoni, basi wenyewe wametaka sisi wa Mbeya tujue. Wale wenyewe walikuwa tu wanapita njia. Umeelewa vizuri? Ni watu ambao wanapenda tu trending za mitandaoni, ndio maana sisi wa Mbeya tunakuja kwa haraka, kwa wepesi, na watu wanaowazunguka sio waaminifu.
Kwa hiyo Zailisa na Haji Manara ni wapita njia.
Tuwape muda kwa sababu wametongozana muda mfupi na wameoana kwa haraka kama vile ilivyokuwa Dulla Makabila kwa Zai. Kwa hiyo sio rahisi kusema kwamba tuwape muda. Pengine ndio ndoa yake ambayo Mwenyezi Mungu kampa fungu lake, huyu ndio wa kuzika naye.
Lakini ukiwa kama mzee wa zandani sasa, asilimia zako kadhaa ni kwamba wanapita njia au kidogo watakaa?
Kwa sababu ni Januari, ngoja tufike mwezi wa 6.
Watafika mwezi wa 6.
Juma nimekumbuka.
Ngoja tufike mwezi wa 6 sababu Januari tena vizuri wameoana mwezi wa kwanza, kwa hiyo tunahesabu tu wa kwanza, wa pili, wa tatu, hatupati shida. Tunaenda mpaka mwezi wa 12 inshallah.
Mwezi wa kwanza unajua ni katikati.
Jamani, ukono ulikuwa unazungumzia ile pete yao, unasema zile pete zao kidogo ni fake.
Ni fake.
Si jamani msitie ubaya.
Yaani ulisema kwamba wavue ili tuhakikishe kwamba ni zenyewe au
Zina alama.
Nani hapa kavaa pete? Dada baby umevaa pete?
Mimi hapa.
Hajavaa. Wewe umevaa pete? Dogo wangu. Ngoja nikuache.
Aha, hawezi.
Unajua mimi nimesema nimenote kitu kimoja.
Waandishi habari hawajataka lawama, hakuna hata lovaa chini wala yani hataki yale mambo Juma akawapima.
Ukitaka kujua kitu original kama mabinzali, sijui wanaita mabinzali akina Doto Magari, sijui pete hizi, iwe ya uchumba, iwe ya ndoa, iwe nini.
Ndoto magari zile ni dhahabu lakini.
No, okay sawa, hata kiwe dhahabu. Dhahabu unajua kuna design tofauti tofauti, eh? Sawa sawa na zile English gold.
Yes.
Kuna grade 1, grade 2, unaweza ukaogea na isipauke. Kuna wengine ukivaa leo jasho lako tu kesho bati. Umeona? Kwa vile unavyonunua na sehemu yenyewe. Pete ya gold ukivaa leo hata wiki moja au mwezi mmoja, ukivua kidoleni haiwezi kukuachia alama kama umevaa kitu. Yaani hiyo piga huwa garagaza.
Kama
Hata kama unaivaa sana.
Hata uvae sana haiwezi kukuachia. Yaani wewe vaa unavovaa. Nende, mimi napenda homework nzuri. Lulu kaolewa lini na Majizo?
Miezi imepita mingi.
Miezi?
Mwaka, miaka, miaka.
Miaka.
Umeelewa vizuri?
Miaka imepita.
Yule mtoto au yule mama pete yake kuona kuivua labda aingie gym ama yupo nyumbani kwake anapika.
Jamani, kutokana na msimu wa Valentine Day na hii boxer nyekundu nimempa mpendo wangu ni Juma Lokole.
Umeona? Nendeni mkamkagoni vidole vyake kama mtoto, na anavaa mapete huku kama jini. Vidole vyote. Hakuna inaonyesha maalama.
Na alama.
Pete original hata unenepe vidole vipi, usijitetee. Yaani haikutoi wewe ile alama ya nanilio. Feki sasa. Vua.
Ya ndugu zetu, ya ndugu
Mama, nyama zimezidi.
Ya hii ya nani?
Kwa hicho ambacho unakizungumza
Una mashaka juu ya pete ya Zailisa na Manara kwamba sio original.
Kwa sababu hawajavua bado. Ndio maana nimetoa challenge kwamba wavue.
Lakini umesema ni kama challenge. Mastaa wengine ambao unatamani sasa, ambao una wasiwasi nao pia,
Ni nyingi. Mwingine anaweza kwambia gold kumbe sio gold. Kina Wema sio wanavaa.
ambaye unatamani pia avue, ambaye ni star.
Mimi natamani avue, wavue wote ambao kila mtu anajua na pete. Kwa sababu kianza kila
Barnaba.
Barnaba jamani.
Wewe ya kwake ili muache kakaangu ile OG.
Barnaba na mkewe, wavue.
Hizi zile OG waacheni familia. Hapana.
Wavue.
Hamna, wao wasivue kwa sababu nawajua.
Barnaba vua. Wavue.
Hawanaga mambo ya kufake fake. Wewe tutapigana.
Unaonea? Wavue jamani.
Hapana.
Wolper na
Wolper na Rich.
Wavue.
wavue.
Hapana, hapana, hapana.
Wamenunua hapa hapa wavue. Wavue, wavue.
Hapana.
Wavue.
Hapana.
Hivi kile ambacho anakifanya Dula sasa hivi unahisi ni sahihi Juma? Labda kubond vile na Rushaina nini?
Ni marafiki wa urafiki wao umeanza baada ya Dula kuachwa, Manara kwa kumwacha Rushaina ni marafiki.
Wale walikuwa marafiki muda.
So na urafiki wao umekuwa.
Wale walikuwa marafiki muda Juma.
Sio.
Tutapigana.
Waliunganishwa baada ya wale kuachana, kwamba wewe umemchukua huyu na mchukua huyu. Yaani urafiki wao sio wa muda hivyo, ni wa mwaka jana tu mwishoni.
Lakini pia wale hawapo kwa ajili ya kumkomesha mtu kwa sababu hawako kwenye mahusiano.
Wapo bwana Dula anaungulika, anamtamani, anampenda bibie mpaka leo hii Zailisa. Zailisa ndio kashaolewa, basi maisha mengine yanaendelea.
Hapana, kakaangu Dula hamtaki mtu wote na Zai yeye hamtaki
Unajua kama anataka kumuumiza mtu roho hivi.
Dula muda wote anaweza akajinyonga, nyinyi mnajua eh.
nani? Hawezi akafa.
Kaeni naye mbaya karibu sana.
We Juma.
Zailisa mwanamke.
Rushaina vipi? Hamna kapo pale.
Hakuna marafiki tu. Alafu Rushaina siku zile hata kwenye nani alienda na mtu wake.
Mbona alikuwa na mpenzi wake?
Alikuwa na mpenzi wake, ni marafiki tu.
Ni marafiki tu.
Yaani mnashangaa tu mapovu yamewatoka.
Watu wamenyonyoka.
Rushaina kashavuka. Rushaina zipo zake Dubai anacheza na madilamu huko.
Mara yuko China, mara yuko wapi?
Maneno ma China mawapi.
Juma, wewe ni mzee wa Zandani.
Kavuka huko.
Tuliona jana kuna clip ambayo imetrend sana ya Fred pamoja na Malaika.
Malaika ndo nani?
Walikadomomo.
Alikuwa mke wa Ricardo Momo.
Kadomomo.
Hivi Ricardo Momo alishawaga?
Sasa alikuwa anasema mkewe yule.
Sikumbuki. Malaika yupi?
Sawa, yule alikuwa karibu na mwenye mshepu wake yule.
Alikuwa na mahusiano na Ricardo Momo, Malaika, dada moja mwenye shape yake.
Ah, Juma anajitoa akili bwana.
Malaika umjui leo?
Juma atakagi familia yake iguswe.
Jamani, boxer ziko hapa bei
Hilo unamjua kama
Malaika ukiona yuko anavunja bei.
Kitonga.
Karibuni Bei Kitonga, Bei Kitonga, Bei Kitonga.
Boxer bei Kitonga ni kiboko kabisa, na kama unavyoona jina linajielezea, na tuko Mbezi mwisho opposite na Kinyerezi.
Jina najielezea hapa. Mbezi mwisho. Kabisa kabisa kabisa.
Kinyerezi tena imekuwaje?
Yeah, sawa.
Na
Yeah, ndio hiyo hiyo.
Juma,
Hiyo hiyo
round about ya Kinyerezi.
Posh na
Kinyerezi au about Kinyerezi.
Ya unataka.
Harmonize ni trending tu za mitandao au pia wana date?
Na nani?
Posh Queen na Harmonize.
Tulishalijibu hilo juzi jamani.
Mzee wa sandali.
Yaani hili swali limekaa kiukakasi kwa sababu anayedate na huyo mtu bado hajaachana hata na mtu wake wa zamani. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kulijibu kwa sababu wa kike anayedate na huyo msanii wenu hajaachana hata na ule DJ wake.
Wa kike au wa kiume ambaye
Leo ina siku kama ngapi Masha?
Hii kali. Hii hapa ina wiki mbili tayari. Wiki mbili si wiki.
Ile tu tumeona pale
Tuliona pale wiki mbili, wiki yani niseme kama siku 10 kama jina Zanzibar inaweza ikafika wiki.
kabla hajaenda kule Zanzibar.
Wiki sio wiki mbili.
Ndio tumemkuta kama leo wapo Sheli, wametoka
muona DJ na Posh.
Sheli pale ya nani?
supermarket sijui, alafu kesho yake ndo bibie kaenda Zanzibar na poyoyo kaenda kuchukua maokoto amletee DJ.
Alikuwa walikuwa na ile gari ile inaitwaje ile ni Nissan au nini? Ile ni Nissan au nini ile gari nyeusi?
Sijui ni sani, sijui.
Kwa hiyo kumbe inawezekana mtu anapigwa tena kistaili nyingine.
Nikwambie kitu, wewe unaweza ukatoa vile vile wewe unaweza ukatoa pesa, kumbe wenzako wanakula kisela.
Na kucha zile zile, kucha zile zile. Na mkono ule ule hapa una tattoo.